Habari, karibuni darasani. Jamani, leo tutakwenda kusuka YEBOYEBO. Yes, huu ni ugonjwa wa taifa. Najua ni watu wengi sana mmekuwa mkiuliza maswali mengi na yote nitakwenda kuyajibu kwenye hii video ya leo. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Kwa wale ambao tayari tulikisha kusubscribe, leo tunatumia Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Kama unataka mteja wako aonekane vizuri, basi tumia rasta ya Glamour Zanzi. So, kata mstari wako and then tutaanza kusuka kwa kutumia rasta ambayo itakuwa ni ndogo sana upande wa mbele. Okay? Nywele ya leo tutaisuka ni nyembamba sana. Kwa hiyo ili kupata ncha, tutakaposuka mbele itabidi tutembee kidogo, yani tusuke kidogo ili tuweze kupata ile ncha ambayo itatakiwa kukaa upande wa mbele. Kitu ambacho unatakiwa kunotice ni kwamba ukitembea sana ncha yako haitakuwa na muonekano mzuri, na ukitembea kidogo mno pia haitokaa vizuri, so inabidi ubalance. Tutaenda kuongeza rasta. Unapoongeza rasta, make sure kwamba unaongeza, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili unakwenda kuongeza rasta. Unasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili unaongeza rasta. Na unapoongeza rasta, make sure kwamba nywele yako unaibana vizuri. Tunaelewana? Make sure kwamba unaibana ni YEBOYEBO yako isitokee na mafundo mafundo. Yes, I hope utakuwa umenielewa. Lakini kama hujanielewa basi niandikie swali katika sehemu ya comment hapo chini na nitaenda kukujibu kwa uzuri zaidi, okay? Jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Mara nyingi huwa nawaambia jamani, tunafundisha online, lakini kwa mafunzo zaidi njoo darasani, njoo live ujifunze zaidi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha mambo yote ya saluni. Naposema mambo yote ya saluni, masuala ya kuosha, kuseti, masuala ya facial, massage, body waxing, lakini bila kusahau pedikiwa na manikiwa. Masuala ya kutengeneza kucha, kubandika kucha, masuala ya kusugua gaga na vitu vingine. Kwa hiyo kozi ni nyingi, utaangalia ni ipi ambayo wewe unahitaji. Kwa wale ambao mnahitaji kusoma kozi nzima ya saluni, ambapo mwanafunzi ukimaliza utapata cheti. Na nawakumbusha kwamba chuo chetu kimesajiliwa. Okay? Ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Kwa wewe ambao unahitaji kusoma makeup na kusuka, ada yake shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Okay, twende darasani sasa. Kitu ambacho unapaswa kunotice ni kwamba nywele yetu ya leo ni nywele ambayo ni natural. Okay? Ni nywele ambayo haina dawa. Lakini mpaka sasa umeona jinsi gani YEBOYEBO yetu imetoka vizuri. Tunaelewana? Na kitu ambacho napaswa kukuambia kwamba usione tumesuka YEBOYEBO kichwa kizima ndani ya dakika 7 au dakika 10 ukahisi kwamba ndani ya dakika 10 mwanafunzi utakuwa umeshamaliza kusuka YEBOYEBO kichwa kizima. Hapana. Ni process inachukua muda, inabidi urelax taratibu taratibu mpaka umalize. Twende tukaendelee kusuka kwa wale ambao mlikuwa bado hamjaelewa. Okay? Upande ambaye tutaanza na nywele ambayo ni kidogo sana, rasta ambayo ni kidogo sana. Nakumbuka mstari ambao tunaukata ni mstari ambao ni mwembamba mno, okay? Baada hapo tutaongeza tena mara ya pili na kutembea. Na unaposuka kisha rasta yako unaichukua na upande ambao mstari haujaukata, yani hizi nywele ambazo umezibana, basi hakikisha hauibii nywele yako. Ukiibia mwisho wa siku YEBOYEBO yako itakuwa haibinjuki. Okay? Haya. Kwa tutasuka kama hivi ambavyo unaona. Na unapoongeza rasta basi inabidi uwe makini kwa yule ambaye anakuchambulia. Kadri unavyoendelea kusuka ndivyo ambavyo utaongeza rasta. Kwa hiyo ukiama unaanza na rasta nyembamba, kadri unavyoongeza unaongeza kidogo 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 mpaka pale ambapo wewe unaenda kuipata ile size ambayo unaihitaji. Kuna muda utafikia utasuka tu bila kuongeza rasta. Lakini tunapofika tena mwishoni kwenye mikia itategemea. Kama mteja wako anahitaji mikia mirefu, hii inamaanisha kwamba utakwenda kuongeza tena rasta. Tunaelewana? Au kama anahitaji mikia mifupi, it's okay, unaweza ukaishia pale pale. Okay, lakini YEBOYEBO inapendeza mikia iwe mirefu, iwe mifupi, inategemea sana mteja wako anahitaji vipi. Tunaelewana? Na yote ni mizuri. Cha muhimu nywele yako ishike nywele vizuri, usiibie nywele ya kati ya mstari na mstari. Tunaelewana? Hata ukipitisha chanuo hivi iwe rahisi, chanuo lako linapita. Hii ni nywele yetu ya mwisho. Tunaenda na kusuka, tutaanza na nywele ambayo ni nyembamba, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Okay. Unaweza ukaendelea hapa kata mara ya tatu hadi ya nne ili kuipata ile ncha upande wa mbele. Kwa hiyo baada ya hapo ndio uende ukaongezee rasta. Tunaelewana?
Kwa kile ambacho tunakihitaji ni mbele kuwe na ncha. Lakini baada ya kuweka ile ncha sasa inabidi tuongeze nywele ambayo itatufanya sisi itaenda kutupa muonekano ambao utakuwa ni sawa na ile nywele ambayo tulianza mara ya kwanza. Hii inamaanisha kwamba kama nywele yako unaongeza labda mara 4 mwanzoni, nywele yote inabidi uongeze mara 4. Kama unaongeza mara 2, hivyo hivyo. Baada hapo tutaweka nakshi ya uzi kama hivi ambavyo unaona. Huu ni uzi tu wa kawaida, unauzwa na almost ni 1500. Tunaelewana. Kwa baada hapo tutamfanyia mteja wetu makeup ili hata tukija kupiga ile picha mteja wetu awe na muonekano mzuri. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, set nzima ni shilingi 200,000. Ukishamsuka mteja wako kama hivi, unamfanyia makeup yake nzuri kabisa. Unaona mteja anavyopendeza. Hebu jumlisha YEBOYEBO, jumlisha na hiyo makeup usoni. Kwa end of the day unakuta mteja wako amependeza sana sana sana. Kwa hiyo unajikuta unazidi kuboresha kazi yako. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Tunapatikana Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. Kwa wale ambao mnahitaji kusoma, njoo darasani. Mafunzo yetu ni ya uhakika kwa 100%. Kama kuna nywele unatamani kujifunza, nitumie WhatsApp, tutaendelea kufundisha kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi, na hii ndio channel sahihi ya ususi na urembo.